All right, welcome back. Thank you so much for staying with us. You're watching Morning Cafe, and from politics, I want us now to shift gears and talk about issues that are affecting you and me in one way or the other. I don't know if it's affecting the guests that I have in studio today, but definitely it is, and they'll be telling us more about that. The recent torching of a bus sparked a matatu strike yesterday, of course, paralyzing city transport for the better part of Monday, that is yesterday. And in studio with me, I have Paul Thiong'o, the chairman of Forward Traveller, which is a matatu, of course, operator, and of course, Alex Kulema. And Alex is the national executive head, Kenya Boda Boda Association, that is KBA. Tunataka watuambie what's happening, what's the tiff about, why are they fighting? It's like a sibling rivalry, lakini let's hear from the horse's mouth. Karibuni sana to TV47 and Happy New Year.
Thank you.
Thank you so much for making time. I know you've been up and about trying to speak to the media just to let us know what is happening. But I want to start with you, Alex, because you're now a matatu operator. And as I started, I said that the recent torching of a matatu, the latest one I saw was a Forward traveling bus. That is where you are chairman. So why are we here to begin with? Why are you fighting boda bodas and matatus?
Thank you very much. My name is Paul Thiong'o. Allow me first to appreciate the Matatu fraternity, the leadership, and also our members because of supporting us to be able to fight for their rights. What makes us to be on the road, to be here, is that our Matatu have been touched without any action that the government is taking against those acts. That's the reason whereby you are here. And that's the reason whereby you are fighting for our right, for the right of our transport industry. Yes.
From your side, Alex, you're the National Executive Head, Kenya Boda Boda Association. What exactly triggered this tiff? Because the matatu operators are saying that the boda bodas are torching their vehicles. That is their main grievance. So what exactly is triggering this tiff?
Thank you very much. Allow me to express myself in Kiswahili so that my members can hear me well.
Yes, please. Okay.
Okay, first nataka kusema kwamba anything ambayo unaona inakuwa moto yote lazima kuna mahali ilianzia ikiwa kidogo. Na according na venye ground iko ni kwamba the genesis ya hii mambo yote ni watu wa matatu. The bodaboda guys wanafeel kwamba wamekuwa wakidhulumiwa na watu wa matatu na hakuna ile action ambayo inachukuliwa. Na sio tu kusema, sababu unajua saa zingine tunaongea, lakini in real sense ni kwamba saa ukienda hospitali uangalie Kenyatta utagundua kwamba wale watu wamejazwa hapo, wamevunjwa miguu, wengine hata wamefariki, wameacha wajane hapo, ni watu wa bodaboda. Na ukiangalia chanzo ya hiyo ajali imefanyika, wamesema most unapata ni watu wa magari na ni watu wa matatu. So wakati tunazungumza tunasema kwamba yes, magari inachomwa na of which hatuwezi support magari kuchomwa sababu hiyo ni tabia mbaya kabisa. Lakini pia nafaa tuangalie chanzo ya hii mambo yote ni gani? Shida ilianzia wapi? Kwa nini ugonge mtu na uende? Wakati tunazungumzia kuhusu matatu ya milioni 7, nafaa tuzungumzie pia kuhusu maisha ya mtu ambaye amekufa sababu ya driver matatu ambaye amekuwa reckless, sababu ya driver matatu ambaye ni mlevi, sababu ya driver matatu ambaye tu alikuwa anaona ange give tu way ama ongezea tu road na wangeenda salama. So lazima tukitaka kuleta solution ya hii sekta mbili, ni lazima tutaanzia mahali shida ilianzia, na tukizungumza najua at the end of the day tutapata suluhu ambayo itadumu, suluhu ambayo itasaidia both sector. Sisi na matatu ni marafiki kwa sababu mahali matatu anasukiza ndio mahali bodaboda anachukua. Mahali matatu anachukulia ndio mahali bodaboda anatoa huko kwa reserve analete matatu anakuja kuchukua. Lazima tuangalie ni njia gani ambayo tunaweza weka hii mambo ikuwe sawa so that pia mtu aweze kupata riziki yake kwa njia ambayo ni ya heshima na tusibaki kudhulumiana. Sometimes utasemanga namna gani, blame games haitasaidia sahi. Makosa yakishafanyika ni kutafuta suluhu. Sisi wote ni wengi na pia watu wa matatu ni wengi. Na kuna ile mazungumzo nilikuwa nasikia mtu anasema oh, wataite jeshi, na tuweze enda hiyo direction. Lazima tukae chini tuangalie ni njia gani tutasort maneno. Juu pia two wrongs haiwezi lete right. Unaona? Kama kosa imefanyika, tuweze sasa tuamuze ile jeshi ya kitambo ipambane na watu wa bodaboda. Sababu hiyo pia ni kuwaweka joto huko. Wanasema kwamba before mambo yaanze kufanyika, Kuna mahali shida ilikuwa imeanzia. So unaona hiyo shida tena, badala tutafute suluhu tunasema tena tutapigana na wao. Unaona inakuwa ni hatari sana. Alafu sometimes tunasema namna hii hivi. Si kila magari unaona inachoma ni inachoma na watu wa bodaboda. Ni venye tu mtu wa bodaboda anakuanga kila mahali. Sababu mtu atagonga mtoto hapa, hata si mtu wa bodaboda amegongwa, ni mtoto wa zuri amegongwa na ameanza kutoroka na gari. Raia itaangalia namna gani njia rahisi ya kufuata huyu mwanaume ni gani? Hatuna ndege ya kumfuata nayo. Hatuwezi mfuata na trakta. Hatuwezi mfuata na gari sababu kuna jam. Wanakomboa pikipiki wanamfuata. Hata wakifikishwa hapo kwa scene, yes, hata bodaboda hajui nini ilikuwa imefanyika. Alisimamishwa tu from nowhere, akabeba watu kuwakimbiza kwa ile gari ambayo ilikuwa imefanya makosa. Wale watu ndio wanajua kenye ilifanyika, yeye hakuwa ameona. Yeye kufika hapo wakisuka wanaanza labda ku harass ile gari, unaona? Sasa juu pikipiki imeonekana hapo itakuwa kwamba ni watu wa bodaboda wamechoma. Hata thing pia ni venye mtu wa bodaboda anaweza gongwa, watu raia wakiona. Sababu wameona hiyo scenario venye mtu wa matatu misbehave. Hata before waongee, wale raia tu ambao wako idling hapo kando kando ndio wanaweza chukua hata hiyo gari waiweke moto. Juu mimi najiuliza kiberiti inatokanga wapi? Kwani mtu wa bodaboda anavuta sigara anatembea na kiberiti? So kuna watu tu ambao wako idle lakini wanaangalia venye mambo imefanyika. So mimi nafikiria kupata suluhu hii mambo yote ni venye tu mtu utajiongea. Juu hata sisi tunaendezanga magari sometimes na tunafanyanga hizo ajali, lakini venye utaongeleza wale watu si wenda wazimu waanze kuharass. Lakini ukikuwa rude, alafu pia unapata kwamba corruption pia imechangia mambo mingi.
Corruption in what sector? Is it the matatu sector or the transport sector in general?
Yeah, in general, sababu unajua unapata kwamba hizi matatu ni za magari za wadosi. Unajua matatu ni kitu ya pesa mingi. So unapata kwamba kuna mtu ameweka mkono mkubwa hapa anakulanga hapo hivi. Wewe bodaboda ukulangi na hawa wakubwa. Wakati pikipiki itapelekwa huko mbele na matatu, hata kama mtu wa matatu alikuwa amekukosea, dakika 10 matatu itatoka iende kazi. Ile pikipiki na imekosewa itabaki kaa hapo hivi ndani. Sasa unajua utapata kwamba wale watu wataona, kama tukifika mbele hatupati haki, then basi wacha tumalizanie kwa barabara. Lazima pia tutengeneze maneno yote kuanzia huko mahali penye iko.
All right. And the question you're asking online, of course, is it a competition, lawlessness, or failure of regulation? You can talk to us at TV47 Kenya on Facebook and on YouTube. And on X at TV47 Digital, you can tag me as well. On X is another question running. Who benefits from this strike? Is it the boda bodas or the mwananchi? Because matatus are on strike because of government's alleged government failure to address boda bodas' lawlessness. Paul Alex is saying we need to address the root cause. Shida ilianzia wapi, as he says. Then from where you sit, shida ilianzia wapi exactly? Is this something that has always been there? You know, hii vita, ikafika a point now in 2026, now it has just exploded. Because it's been a very long time since we witnessed Matatu's strike, especially in the capital city. So is this something that has always been there?
Okay, first of all, I just wanted to reiterate to whatever my fellow colleague is saying here, that we are generalizing the boda boda people. Yesterday and the previous days, we have a meeting with the leadership of boda boda, and they are condemning that because they are not the entire group. We are not generalizing the boda boda riders. Si tunasema ya kwamba they are those fellows, bad crooks in the boda boda industry. And you are blaming the government. And that's the reason whereby you are going through the strike on the road. Kwa sababu serikali imeshindwa kuwadhibiti. Kwa sababu in the regulations ambazo tunaweka pale kwa NTSA, we are not regulating boda boda the way it should be regulated. Si tumepeleka proposal mpaka kwa NTSA waweze kudhibiti watu wa bodaboda, wakuwe na SACCOs, wakuwe wameregister na zikuwe recognized. Hata bodaboda ukiona unaona hii ni ya sacco fulani, ili ikifanya kitu tunajua hii bodaboda ni ya sacco fulani, na from then wataweza kujidhibiti. Currently saa hii gari ya forward ikifanya kitu, you don't go for that person, wanakujaga kwa leadership and we'll be able to regulate our driver and conductors. Tumekuwa na session za drivers kuwafundisha, na most of the cases, my brother amesema hapa that most of the cases ni magari zinakuwa on the long. Previously ile gari ilichomwa yetu, wao ndio walikuwa na makosa. The eyewitness are stating so. Anasema kuna watu wengine wanatokaga outside the bodaboda, bodaboda inakuwa victimized. Watu wa bodaboda, there is a clip circulating, wao ndio walichoma hiyo gari. And as much ni watu wa bodaboda. Hatutaki kusema we are generalizing the entire group of bodaboda. There are those criminals ambazo wako hapo ndani. Lakini kitu ina escalate kwa sababu gani? Gari inachomwa huko Nyanza, hakuna hatua imechukuliwa. Inachomwa Nakuru, hakuna hatua imechukuliwa. Imechomwa hapa Makongeni, hakuna hatua imechukuliwa. Imechomwa hapa Thika, hakuna hatua imechukuliwa. Gari ya polisi imechomwa hapa Garissa Road, hakuna hatua imechukuliwa. Imechomwa Maridi, hakuna hatua imechukuliwa. Juzi imechomwa pale Karatina, hakuna hatua imechukuliwa. So you are blaming the government because it is not taking actions. Kwa sababu wakati gari imechomwa, hapo kunafaa kukuwa crime scenes.
Everyone who is around there should be provided. I remember when you are in school, kukifanyika strike, administration ilikuwa ina generalize everyone. From then, you are being given a list, karatasi, unaambiwa andika wale watu waligomesha shule. So from this government, from these security sectors, hakuna mtu ameshikwa kwa sababu gari imechomwa. All those sequences, hatujasikia hata the CS Transport akiongea kuhusu gari imechomwa. And you are not talking about matatu. Tumechomoa truck, tumechomoa personal vehicles, na tumechomewa hata the matatu now. So there is nobody who is safe driving in this country because of that wrongness. It is on the boda boda. And I just wanted to say this. The way they referring that a matatu owner is a very rich person. From my circle, I have three members who come from boda boda because of their abundant thinking. If you feel that being a boda boda, you cannot own a matatu because there are a lot of million. A lot of those vehicles, they are having a facilities. Ni magari za maroon. Hiyo gari imechomwa hapa juu ya road yetu. Mwenyewe ako na loan na hana gari ingine, analipa na nini? We have encountered a lot of loss. Na sisi we are not supporting demonstration because we are enjoying the demonstrations. We are suffering a very great loss. Jana tumesuffer a very big great loss. Na magari zetu zimeshikwa, zingine zimetolewa namba. Currently tuko na magari kama around 30 ziko police station from the various circles. Na tunasema ya kwamba serikali ndio inaharibu kwa sababu it is not addressing the problem. What is issuing is intimidation against the law abiding citizen. Na hakuna threat wameissue to the boda boda riders. But wakati sisi tumeenda pale kwa barabara tukiitisha haki yetu, we are not condemning and we are not here to crucify the boda boda riders in general. We want to government to curtail that cartels that is the boda boda industry.
All right.
And the government is not ready for that. Zimeshika magari zetu na saa hii walitoa mpaka magari zetu namba. Na katiba, katika katiba iko na guideline ya venye number plate zinafaa kutolewa kwa gari. Alafu unatolewa gari number plate, alafu inaenda inastakiwa kotini. So double standard, ukienda kupeleka hiyo gari kotini kwa sababu umeistaki, umesema hiyo gari kwanza uling'oa number plate. Jana walitoa hizo number plate. And I am telling another session whereby you shall have a police officers. I just wanted him to quote me where the act states that unafaa ung'oe number plate na jinsi ya kung'oa number plate ya magari unafaa kutumia sheria gani kung'oa number plate.
Paul, how would you have wanted the police to address the situation? Because I saw the whole issue of now police confiscating these number plates and, of course, taking these vehicles was because some matatus were just blocking the road and preventing personal vehicles and movement in the CBD. So how would you have wanted them to better address the situation at hand?
Thank you. There's always the guideline of the law. In Kenya, we have a constitution whereby they could have arrested the vehicle, taken to the court, detained them, went to the court and be charged. But they are taking the law on their own hand. And how will you take a double standard regulation whereby you are the prosecutor, you are the judge, you are the person who is arresting the vehicles, and of course you will be able already condemned the owner of the matatu. So we just wanted in a scenario whereby the work of the police is to arrest and take us to the court and be charged at the court.
All right, Alex, do you agree that indeed boda bodas you're torching vehicles?
I cannot agree kwa sababu
Ni nani hao wanachoma if you're not agreeing?
unajua bodaboda ni nini kwanza? Bodaboda ni mtu ambaye amenunua pikipiki kubeba naye wateja. Na pikipiki bado inauziwa watu wanafanya private. Kuna mtu ananunua pikipiki kufanya kazi yake ya ukora. So wakati ananiambia bodaboda, mimi ndazungumza kwa yule mtu ambaye anabeba wateja, unaona? Na most of the time unapata kwamba saa hii members wetu wengi tumeweka kwa SACCOs. Unajua kama ile gari ilichomwa, tungeona hata mtu yote amevaa reflector ya SACCO, kusema nao ni bodaboda wa SACCO fulani. So kuona mtu ameenda kwa sini na pikipiki akachoma, hata mimi leo hii ndaweza kuwa si bodaboda ninunue pikipiki niende ni sungukange tu naye na mimi si bodaboda.
But how are you not trying to address that? You're the National Executive Head, Kenya Boda Boda Association, KBA. How are you trying to address the issue of rogue people just coming into the sector and now disguising themselves as now boda boda operators, licensed boda boda operators?
Okay, kwanza Tuko na SACCOs na serikali hapo ndio inatuanguza, sababu tulisema kwamba before mtu aingie kwa barabara lazima akuwe ako na driving license, akuwe na insurance, akuwe na hiyo pikipiki yake na aingie kwa SACCO. For example, like Nairobi now tumejipanga, kuna vile tulikaa na county government na serikali tukaelewana kwamba kila area, juu tuko na 17 sub counties, kila area imegawa kwa region kama tano. Kila area inavaa reflector ya color yake, unaona, na inakuwa na specific number na inaandikwa jina ya rider hapo mbele, alafu anakuwa na badge fulani. But utarealize kwamba hata after kuzungumza hiyo mambo yote tulikaa hapo chini, unapata kwamba bado mtu ana operate na amevaa reflector imeandikwa tu mambo zake. So you see, hapo tu pia bado unatuanguza. But kama unaweza fuata hiyo channel kwamba mtu hata before aende anunue pikipiki, hata kama ni hii ya kupewa hii za loan, aambiwe kwamba lazima kitu SACCO ni mandatory. Make sure kwamba uko kwa SACCO ndio tukuuzie pikipiki. Na huyu mwenye ananunua pikipiki ya private lazima aandikize vizuri wenye unaweza kuwa unanunua bunduki. Hii unaenda kufanyia kazi gani? Hiyo itasaidia sana. Sababu pia wameuza tu pikipiki kama mandazi. Pikipiki iko kila mahali, wameuzia mpaka watoto wadogo, wameuzia mpaka wamama. Hizo pikipiki ndio zitakuja zinaanza kusumbua, unasikia wanasema ni bodaboda.
All right.
Mimi siwezi.
We'll be getting deeper into that because you're mentioning very critical points that were in the bill that was sponsored by Boni Khalwale, the Motorcycle Bill 2023, that was also withdrawn. I want us to take a look at some feedback, the question we are asking on social media. This whole issue, the tiff between boda bodas and matatu operators, is it competition, is it lawlessness or failure of regulation? This is the question of the day. Tuone mnasema vipi? Caprice Lightbringer anasema everyone is competing to break laws in Kenya, with police in the background and silent over most of these things, and the enforcement systems don't work. Most motorbike riders are not road compliant and are reckless. That one has gone by so fast, but thank you so much, Caprice, for that. Mary Mwangi anasema it's a combination of both failure to regulate and, of course, lawlessness. That's Mary Mwangi. Let's get some more. This is Ledama Oleuno anasema, I tend to believe failure to regulate the boda boda sector has made it a very serious concern, not only between them and matatus, but also other motorists. It has even threatened national security and cohesion amongst people in the society. That is Ledama. We have one more here. Mary Ellie is saying failure to regulate. Interesting. So regulation is indeed a challenge, as we can see from most of your feedback. Isaac Magiri anasema all under one roof. That is lawlessness, competition, and failure to regulate is also a challenge there. John Manman anasema lawlessness is an issue there. Do you have some more? All right, one more. This is Oma Philip anasema lack of respect by matatu operators on boda boda guys. I've ever seen one hit a boda boda when there was no traffic rule, boda boda flaunted. All right, these are just some of your feedback this morning, and of course we'll be sampling more of this. The issue of regulation is still a challenge, but I'd love to hear from you how you'd want this to be addressed, because the bill that I'm talking about, the Motorcycle Regulation Bill of 2023, it was sponsored by Boni Khalwale, but was later withdrawn. But it also was faced by a lot of criticism. But some of the things that the bill intended to address then, I hope you're privy to this. Creation of county boards, that was one, that each county will have a county motorcycle transport and safety board to regulate boda boda operations locally. There was registration and licensing, SACCO membership, which all of you have mentioned, of course, rider training, employment contracts, safety and equipment rules, technical and operational rules, just some of them. But the bill was also controversial to some of boda boda operators, and they are saying that it will create duplicate regulation alongside that one that is already in existence with NTSA, that it will introduce high costs and bureaucracy that could make it harder for riders to operate, and for SACCO membership and other requirements seen as restrictive and harm riders' incomes and livelihoods, especially in rural areas where bikes carry heavy loads. So, Alex, if there was already a bill that was challenged, of course, as you've heard, some of the boda boda operators were very critical about it. Wanasema ingeongeza hali ya maisha na uchumi iwe juu zaidi kwenu kama watu wa boda boda. So how would you have wanted this regulation to be done? Clearly, there are laws by the NTSA, but the problem now is regulation. To make this operational such that there are no rogue members disguising themselves as Boda boda operators, then what is the best way to do this, to put you in line?
Okay. Kwanza hiyo bili ilikuwa sawa na pia kuna mahali penye ilikuwa inaikuwa sawa. Unajua makosa ni kwamba Boni Khalwale alikuwa na kitu mzuri, lakini naye alileta peke yake, hakuhusisha the stakeholders. Kuna mahali tungemwambia kwamba hapa finya kidogo, hapa finyilia, fungulia kidogo. So I think hiyo kitu kama inaweza fanyiwa review, watu waangalie, ni kuna vitu mingi sana inasaidia mtu wa bodaboda hapo hivi. Especially hiyo mambo unasikia mambo ya SACCOS hizo, kuna mambo mingi sana ambayo alikuwa amezungumzia of which ingeweza kusaidia sana. Kuna mahali tu alikuwa anazungumzia mambo ya mizigo of which alikuwa amesema 50 kg na unapata kwamba hata ule mtu ambaye unabeba sio 50 kg. Unajua kuna watu wanono wako mpaka na 90 kg. Sasa hapo ndio mahali penye alikuwa ameenda nje kiasi. But hiyo bili ilikuwa sawa na ndeza taka sana in future akitaka kufanya kitu kama hiyo ahusishe the leadership ya hii sector, tukae chini, najua tutakuja na kitu ambayo inasaidia hii sector for long. Yeah.
The issue of competition has also been brought up, Paul. They're saying that sometimes, matatus, you are harassing boda boda operators. Shida iko wapi exactly? Because some are also saying that matatus, you're trying to leverage your power, the power that you have to try and drive out the boda boda operators out of Nairobi Central Business District. They're saying you're harassing them, that ukiwaona wanakuja kwa side mirror, you're trying all you can to just block them so that they don't access their movement around town. Are you harassing boda bodas?
Okay, allow me to emphasize more about that question.
Yeah.
We are not talking about matatu people. We are talking about the motorist, the personal of the truck and also the matatu. And what I'm saying here, the owner of the matatu, the owner of the matatu are not the drivers of the matatu.
But they're saying that matatus, you're harassing them.
So you may find that even those boda boda people should be more civilized than even our drivers, because they have owned those boda bodas. But the owner of matatu are not the driver of the matatu. But we have been offering them training session. We have been offering training session. But the problem here you are having here, from the government side, leadership have become a challenge. What you have been offering is management. They want to manage what is already flowing. But offering a leadership whereby they can innovate things that can make this regulation of boda boda industry to work. There's nobody to champion that. There's nobody to champion that. And that's the reason whereby, as much as we are condemning the boda boda industry, we are saying the main failure is the government, because it's the one that have failed to regulate the boda boda industry. Because what you are stating is only 5% in the boda boda industry, which have that locks, boda bodas are criminal, and you can call them a thug, because there's nobody with a sound mind who can touch a vehicle without any benefit. Actually, it's a loss even to the victim, because that vehicle, after it does the accident, the victim is entitled for compensations. Where you be compensated from? You have touched that vehicle. So you are denying even your own the right to be compensated or his family. What we are trying to say here, we have also offered this opportunity to the government as a border, as a matatu people. We say that we can as well offer the management of the boda through the NTSA attaching the boda boda to matatu SACCOs a subsidiary department. When it will flow, they let them to run on their self. So let us take like our society, like Forward Travelers. It attached with 500 boda bodas. If the matatu is 500, make sure that we have 5 boda boda that you are regulating. We start to regulate them. When they become a civilized, we let them operate on their own. Because if the boda boda affiliated for travelers does something, we shall not have a hard time to go and fight that boda boda riders. You come for the chairman, you come for the leadership. You question them as the way they used to do with us. Every quarter used to report for the accident that you have caused to the NTSA. And the statistic is saying the boda boda is causing the major accidents in this country, followed by the personal vehicles. Thirdly, truck. Matatu is number 4. Matatu is number 4. So if you come here to victimize the matatu that Matatu are the driver from the matatu are the one who are not following the law. I cannot concur with that. I cannot concur with that.
And clearly it's a sibling rivalry because there's blame games. But Boda Bodas thinks you're on the wrong. Matatus also think Boda Boda is on the wrong. But I wonder what you would say about Boda Bodas being put under one circle, as Paul puts it, that now if you are, say, a Boda Boda, then you're under Forward Travelers. Now that you're working with the Forward Travelers, is it a circle?
Yes.
Right. How would that work out for Boda Bodas?
It can work. Ni kitu ambayo kama tunaweza kaa chini, unajua sana inataka mazungumzo ya muda, tuangalie at the end of the day tunaweza manage aje hivi vitu, sababu hii bodaboda ni kitu ya miguu mbili, matatu nayo naona ni kitu ya miguu nne, alafu naye pia bodaboda ni kitu ambayo inaweza owniwa na mtu yoyote. Matatu inaowniwa na watu wachache, so ni kitu inaweza take time, but kama tunaweza weka mikakati mzuri inaweza work. But now another thing ni kwamba si ati bodaboda sacco zimeshindwa kujimanage. Of course hata utagundua kwamba sasa ukiangalia hizo magari zimechomwa mingi, umeona kwa mtu wa sacco hapo, kwa sababu kama mtu wa sacco angekuwa hapo tayari kulikuwa tunaweza identify ule ni member wa sacco fulani. Ni kumaanisha kwamba serikali inafaa ishirikiane na viongozi wa bodaboda kuhakikisha kwamba hawa riders wote wameingia kwa SACCOs. Juu wale watu kwa sacco, out of 3 million riders tuko na kama less than hata milioni haijafika wale wako ndani ya sacco. The rest wanafanya tu kazi namna hiyo. Kama ingekuwa watu wamewekwa mahali pamoja ingekuwa rahisi. Si ati sacco za bodaboda haziwezi kujimanage. Another thing, serikali iko na pesa ya training. Kwa nini isitoe hizo pesa za training pia bodaboda waweze kutrainiwa? Juu pia hata kuna mtu kuna vitu zingine haelewi. Alafu pia ukiangalia barabara za Nairobi, barabara kama Mombasa Road, barabara kama Thika Road is a busy road. Bodaboda watengewe hata kama ni line yao, so that pia unajua speed ya matatu ama speed ya gari huwezi ikombea na bodaboda. Juu unapata kwamba wanang'ang'ana kwa barabara, bodaboda iko na pistol moja. Piston moja yani. Na matatu iko na piston ngapi? Hiyo mbio watawezana kwa barabara. Kama wanaweza tengewa tu barabara yao kidogo, wakuwe kwamba ita avoid mambo ya ajali mingi mingi, na pia ita avoid mambo hii ya kuwa kila saa tunaguarana kusukumana sukumana. Alafu pia kitu kingine nilikuwa nataka kuzungumzia ni kwamba serikali juu iko na uwezo wa kuweza kujua kwamba huyu mtu wa bodaboda amemaliza masomo yake kama mtu ya bodaboda. Pia wanaweza kuja na kitu ingine, training tu ya hii ya theory. Wanaweza funzwa mambo mengine kama hii ya safety na kadhalika. Hiyo itaweza kuwa ni sawa.
Doesn't that exist when you're doing training for Boda Boda?
Inafanyikanga kidogo ile tu ya kupombaza watu na inafanywa the same people. Unaweza pata mimi nimetrainiwa kama mara 200 na kuna mrider ako huko kwa vijiji huko hajai trainiwa. So unajua hii Kenya ni connection. Mimi niko na uwezo wa kufikia hizo training, lakini wewe na ujue uko Kawangware huko unafikia hiyo training. Kama unaweza ifanya hii kitu ikuwe inatembea na wauzize the real people ambao wako huko. Juu mimi najua sheria actually. Siwezi vunja sheria kwa barabara, so mimi nimetrainiwa. But now ule rider ambaye amekuja mgeni, the Gen Z ambaye amemaliza form 4 jana akachukua pikipiki akaingia kwa barabara, anapata hizo training kweli? Another thing pia ni driving schools imekuwa bei kali. Wanadai bodaboda 25,000. Mtu anaenda amua kujifunza kwa msituni huko, anaingia kwa barabara sababu hawajatengeneza mazingira rahisi ya kazi ya mtu wa bodaboda. Mtu wa bodaboda kama anajua kuendesha pikipiki, kwa nini wasikuje na mafunzo ya theory na walipize pesa kidogo au watu waweze kupata stakabadhi muhimu waweze kufanya nazo kazi? Sababu watu wanapata zingine pia watakuwa tunasema tunataka kulaumu pia mtu wa bodaboda amekuja tu, lakini kwa sababu anajua kuendesha pikipiki vizuri kabisa. But kuna mahali ana mess kidogo sababu hajajua laini hizo zinafuatwa namna gani. Hajui laini ya ndani akiwa anavaa zunguke ama anavaa afanye namna gani. The moment hao watu wataelewa vitu kama hiyo, hata hizo ajali tutaanza kuziavoid.
Who is protecting the boda bodas, Alex? Because they're saying that with this lawlessness and rogueness on the roads, boda bodas sometimes driving on the opposite sides of the road without inaction. You're responsible for a lot of casualties, and then there's also this issue of goonism. Who is protecting boda bodas?
Like I said before, bodaboda ni ule mtu ambaye anafanya kazi ya kubeba wateja. But kuna watu kwa pikipiki ambao wako, hata wengine wanatumia pikipiki tu, wametumwa na wanasiasa, si bado kwa barabara utafikiria ni bodaboda. Alafu pia mambo ya kusema kuvunja sheria na kadhalika, pia hata polisi na kanjo wanachangia watu kuvunja sheria. Sababu mtu anajua akifuata sheria akifika hapo kwa mataa kusimama atakamatwa na hana makosa. Kitu atafanya ni gani? Ata take chances. Akiona kuna kanafasi atapenya aende. Kama utafuata tu tujue kwamba mtu kama ako sawa, acha kumkamata. Wacha kumfanya akue hoteli.
Itakuwa ni sawa sana. Ndio nilikuwa nakwambia before, corruption imechangia sana hii vitu kukua, ajali kukua mingi, hizi sekta kuharibika sana. Sababu mtu anawezi ngoja, anaamka namna hiyo, anaingia namna hiyo. Lakini vile tumesema pia hizi pikipiki za wadozi na magari za wadozi ndio zinafanya pia, juu unasema bodaboda yeye anavunja sheria. But matatu atakuja apite wrong side namna hiyo na aende namna hiyo. Na matatu na ni kitu kubwa na inaenda wrong side. Bodaboda atafanya nini next? Si anafuata juu baba ya bodaboda ni matatu. Kitu yote bodaboda matatu akifanya vizuri, bodaboda atafuata same. Matatu ndio amefunza hao bodaboda kukua hiyo rafu, wanasema wamekuwa rafu.
Paul, as you can hear, your counterpart here, and kurushia jabs kweli kweli. But would you say that somebody is actually protecting boda bodas if there is inaction when they break the law? They're saying that you as matatu operators, and I love that both of you are here to just defend yourself and speak for yourselves. They're saying that also you guys really just break the rules sometimes, but no inaction is taken against you guys. So somebody is protecting both of you guys. Who is protecting you and who is protecting boda bodas?
There is no protection. I cannot say categorically that there is a protection from the matatu side and of course from the boda boda side. What you are losing is a good governance. That's the problem that you're having. We don't have a good governance. The leadership in this country, the people that have been given this to be in charge of this work, they are not working on this industry. If you ask the minister for the transport, have he ever, as in charge of the transport, said anything or state anything, statements, or issue any statement regarding that this touching of these vehicles? He have never. And he is the minister. So he is just managing. Yesterday demonstration, he find that whatever the regional did is to manage the strike, not to address the strike. And in an abundance thinking, you need to think how you be able to offer leadership and also to offer the solutions. Currently, things are boiling. Yesterday, we have a double meeting of the stakeholder that you have been having there previously, ready to support the oncoming demonstration. And it will be messy because they are not solving the challenge that you're having. What they are doing, they are trying to manage. And they thought everything is done now. Let us not have leadership that is offering to manage things. Let us have leadership that is leading people and solving the challenges. There's no protections. Ni sheria ifuatwe, watu wa bodaboda wanakosa kufuata sheria, zinakuwa compromised. Kwa sababu there's nobody on the top there ambayo anasisitiza lazima sheria ifuatwe. So the problem is bad leadership. And that's the reason why I'm saying that we are not coming here to condemn the boda boda riders, we are condemning the leadership. We just wanted to see the Churchill coming up with a scorecard. As the Minister of Transport, give us what you have delivered for the Kenyans over the past month, maybe quarterly, half year, 1 year. We don't have see them because we are the stakeholder. Tunakaa chini na yeye. He told us, now I'm the minister for the transport. You are the stakeholder, the main stakeholder in the transport. This is my scorecard. From that 1 year, I have achieved this. Now, their work is just to manage. And that's not work. A better work is offering the leadership, solving the problem. Will you go to Singapore by managing things? Will you go to Singapore by innovating things to work? Things should not be working as they are normal, whereas members' vehicles are being touched. Currently, there is no safety. In the road, Kenya's roads are not safe to drive. The bank are not comfortable with offering facility to the PSV owner, to the logbooks, because of the risks that is there in Kenya roads.
All right.
You cannot be offered a facility like there before with a logbook because of the risk that is involved there outside. But it is in the negligence of the government. This is a very small group that the government have every machinery to address about it. As much as you are coming to the society, as much as you are regrouping, as much as you want to make other policies, the law that is there currently, that is in place, it is enough for the law enforcers, for the ministry to put effort to make sure that these things is ending.
Paul, have you tried to reach the ministry now that you know it has come up a lot? But how are you trying to reach the ministry exactly for them to be able to address the grievances that you have?
So the only network that as a transport industry you only have is through NTSA. And we used to conduct our session and our meeting with the NTSA. But reaching to the ministry directly is a challenge to us. Because if we believe that he should be the one who should be calling us as a ministry holder of his ministry. Because maybe if you ask me, what is the main objective in his ministry? What is the main objective? He should be calling upon us. We sit down and reason together and take this leadership to a greater height. We are the leader, he is the leader. We want to take this society, this industry to a better position as you are heading to the Singapore.
All right. Alex, do you feel like you also have an issue with the Ministry of Transport with regard to how they are addressing the current issue at hand, that is in the transport sector, the stiff between matatu operators and boda boda operators and everything around the sector? Do you feel like you have an issue? Because Paul here and the matatu associations in general are calling for the Ministry of Transport to just take some action.
Of course we have a issue, sababu ukiangalia kwanza venye nilikuwa nimesema mbeleni, hii wanafaa waangalie wahakikishe kwamba hizi prices hazitakuwa bei kali namna hiyo. Alafu kuna pesa pia ya training, mambo ya safety, unaona hiyo kama inaweza kuwa inaweza tolewa hao watu waweze kutrainiwa, ndio tusikuwe na hizi issues mingi mingi. Alafu pia tunasikia tunajaribu kupush mambo ya bodaboda kuweza kutengewa laini zao. Na pia kuna bodaboda ambao hata ni walemavu pia, ikiwezekana watengenezewe hizo alama kuonyesha kwamba huyu mtu ni mlemavu. Juu unapata kwamba hao bodaboda ambao ni walemavu hata hakuna mtu anawaongelelea. So ministry inafaa ikuje na kuna budget ya kufanya hii vitu yote. Both kwa bodaboda na kwa matatu. Wacha watu waweze kupewa hizo mafunzo, wapelekwe hizo ma training. After hapo najua mambo itakuwa sawa. Alafu another thing ni kwamba hizi vita za bodaboda na matatu, sababu nilikuwa nimesema kwamba chanzo ni kwa matatu ama chanzo ni kwa magari. Bodaboda wanafeel kwamba justice imekuwa delayed ama imekuwa denied. Wacha kama mtu wa matatu amefanya makosa, bodaboda wakiona mtu amechukuliwa hatua na amehukumiwa kulingana na makosa yake, I'm very sure that hiyo message itatembea na kuna issue kama hizo zitakuwa. Mtu ataamini kwamba hata nikikosewa saa hii nitapata haki yangu. Juu hiyo joto tu ni kwamba wanafeel hawatapata haki. Na hiyo mimi nakwambia ukweli, hawapatangi haki yao mara mingi sana. Unaona wale watu ukiona kile kesi za bodaboda imekaa kama miaka 10, mtu alifariki, aligongwa na gari na mpaka sasa hajalipwa, inawachochea sana, wanasema hata at the end of the day ikifika mbele sitaenda kupata haki yangu. So nataka tu kusihi kwamba watu waweze kuwajibika na ule mtu anaona anazembea kazini aweze kuamuka, sababu hakuna vile utakuwa umepewa ofisi na umeenda kulalia huko hivyo to an extent kwamba hii kitu inaanza kuzaa joto kwa ground. Hii kitu ikai rahisi, acha nikwambie kweli, inaanza ikiwa rahisi namna hiyo, but mahali inaelekea hivyo itakuwa handled haraka haraka, itakuja leta shida mbaya sana.
All right.
Sababu unasikia matatu, unasikia wanachemka. Bodaboda pia nayo upande mwingine watachemka.
Mnachemka.
Sasa watu wakichemka wote na hakuna mwenye anataka kurudi chini.
Hakuna mtu anataka kurudi chini.
Hao wakienda maandamano hiyo siku bodaboda wanasema hiyo ni siku yetu ya kuvuna. Sasa unaona pia watakasirika, ya mnavuna sawa. Oh, wacha tuwagonge kabisa. So lazima tutafute suluhu ya kudumu haraka na tuweze kuendelea kufanya kazi kwa ile njia ambayo tumekuwa tukitumia mzuri tu.
Paul, this issue of competition, we were asking, is it competition, lawlessness, or failure of regulation? A lot of people are also saying both or competition. But is this economic competition between matatu operators and boda boda operators? Do you feel that boda boda operators are trying to get into your business and just trying to take your customers away? Because venye anasema, case in point, yesterday, you people were not in operation for the better part of the day. Now, walikuwa wanavuna big, big, big time. Do you feel like they're intruding or just coming in and taking up space?
Actually, first of all, I just wanted to say that we are not happy going to the road and demonstrating. We are not happy at all. And the one life lost is not even equivalent to the torching of the vehicles. There is nothing can compensate a life lost. So we are not supporting the life lost. But losing a life does not mean that you charge a vehicle which could have guaranteed the compensation of the victim. What you are saying, there is no competition between the boda boda and the vehicles. There is no competition. Where the vehicle is charging 50 bob, the boda boda is charging 500. There is no competition at all. There is no competition. What is there There is no regulation that is being enhanced and be followed. And where there is unlawfulness, so people will tend to say that here hapa hakuna sheria. Na unasikia watu wakiingia ukisema hapa, there is somewhere that you can go at a specific place at town. Unajua huwezi angusha karatasi chini. You know you cannot drop anything on the ground. But there is anywhere you can go. People are eating mahindi, wengine wanakula mandizi, wanaangusha pale tu chini. Kwa sababu hakuna sheria. So watu wa bodaboda wakikujua kuna sheria, na serikali ikienhance ile sheria tuko nayo, ati mtu akichoma gari anachukuliwa hatua. Hakuna mtu atataka kuchoma gari ya wenyewe. There is nobody.
Paul, what is the objective of the strike once again? Because you've threatened a strike every Monday, starting next week, every Monday. What's the objective?
So it's not a threat. The strike is not a threat. We shall strike until our grievances are being heard. We are not issuing threat. I let them take it to the bank. And we are organizing ourselves in a better way, in a greater way. Our grievances are this one. We need the victim of the torched vehicle to be compensated, and also the road to be enhanced. Moving forward, that no other vehicle will be touched again. And the action to be taken against those people, those culprits, those organisms that have touched the vehicle all the way from western to coast. That's all what we want.
Who's supposed to feel the pinch? The boda boda, mwananchi, ama government?
Okay, of course, the government, because the government is the regulators. The government, security is a basic need. And it's a failure in the security. It's a failure to offer us the security. The reason whereby I'm saying is the government, it is because these laws have been encountered through the weaknesses of the government failure to follow the regulations and exposing the investors.
The mwananchi is caught in between.
So yes, they are suffering and we are not happy about it. Actually, we are apologizing a lot. We are apologizing a lot because of wananchi suffering. But those the same same wananchi, you know, they are also the victim. Those vehicles have ever been touched when they are carrying them, whereby they are still risking their life. Those vehicles, despite the one that have been touched, most of them have been vandalized. And those the same same wananchi have suffered those vandalization. Because watu wa bodaboda, the moment gari imefanya accident, at some extent sometimes they take stone and start throwing to the vehicles. And they have been casualties of those things. And they have been suffering. And in case somebody get injured in that vehicle, it does not matter whereby is a boda boda rider who have taken a stone and throw it to the vehicles, the owner of the vehicle will be subjected to compensate the victim. So we are all victims. Kenya are victims. And we are saying that we are the main casualties as a matatu operators.
Matatu operator.
Even for that strike, we are not happy to strike. We just wanted the government to hear us, address our grievances, we sit down and move on for our businesses. Yes.
So they're saying that you're using mwananchi as collateral, such that you are going on strike, mwananchi feel the pinch, mwananchi complain so that the government can listen to you guys. Is it working that way?
No, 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 no. We are not working like that. We cannot use mwananchi as a collateral that the government will hear us from the mwananchi cry. Or what you are saying that we are down our tool, this is our investment, it is being compromised, we don't have a future. And if this leadership, we won't offer the solution to these challenges, the future will judge us. Because where you are heading, this industry will be compromised. There is no people will be ready to be invest in the transport industry. The government will lose, and also it will also lose in the side of employment, job creation and employment. One vehicle touched, 10 livelihood, one vehicle provides 10 employment. So one vehicle touched, there's an employment of 10 families. Yes.
Alex, what will it take for boda bodas and matatu operators to work in harmony?
First, watu wa matatu waache kuwa na target kwamba lazima uchukue hiyo 20 bob yenye iko mbele yako. Sababu unapata kwamba mtu ako line ya huku mwisho, gari iko huku, lakini ameona 20 bob mbele, anakimbia kwenda kung'ang'ania kuchukua hiyo, ndio unapata kwamba inagongeza watu. Another thing, wacha kupea makanga squad, sababu hata tumeona gari mingi zile zimegonga watu wetu ziko na makanga. Driver amechoka, anapea makanga kuokota okota. Kila ile ya kuokota okota, makanga pia anakimbizana kimbizana na hizo masaa, unapata kwamba wanamaliza watu wetu.
To work in harmony, of course na work in harmony, sababu mimi sijaona ubaya between sisi na watu wa matatu. Mostly unapata kwamba venye nilikuwa nimesema mbeleni, mahali wana drop ndio mahali sisi tunachukua, mahali wana drop ndio mahali wanachukua. And nataka sana hiyo uhusiano ikue, kwa sababu at the end of the day matatu na bodaboda ndio watu wengi sana Kenya wanategemea in terms of mambo ya transport. Sababu ndege si watu wote wanaweza afford ndege na meli hatutumii maji. So unaona hapo lazima tuunde uhusiano mzuri, na pia serikali iitilie maanani hii jambo, sababu matatu na bodaboda wakivurugana alafu biashara isimame, waache kwenda kazi wote, then hakuna inji.
Do you feel there's harmony as we wind up, Paul?
Yes.
Do you feel there's harmony between you and Bodaboda operators?
Of course, there is harmony between the matatu and the transport industry because we have engaged their leadership. And we want to demonstrate to them that we are not against the boda boda riders. They are brothers, they are sisters, and we are ready also to support them by bringing that initiative that we can as well support them to regulate themselves for their own benefits. Yeah.
All right, thank you so much, gentlemen. Let's hear from the public the question of the day. Where did the bad blood start? Is it competition, lawlessness, or failure of regulation? That is our question of the day this morning. More feedback from you. Kennedy Mungai anasema matatu wameanza tabia ile ugunism, nothing like hawaelewani na wana bodaboda. Paul, umeanza ugunism. There's another one here. Kalen Karimi anasema it's competition. That one mulikataa, amesema there's no competition between you guys. The last one this morning, Omar Philip is saying lack of respect by matatu operators on boda boda guys. I've ever seen one hit a boda boda when there was no traffic rule. Boda boda flaunted. And of course, another question that I asked you guys and my panel here, who is supposed to feel the pinch? Is it boda boda or a mwananchi? And of course, they're saying you're trying to use mwananchi as collateral to get your grievances heard by the government. Mwananchi jana alisikia uchungu sana. Kindly look into that. That is Paul Thiong'o, the chairman, Forward Travelers, and of course, Alex Kulema, the National Executive Head, Kenya Boda Boda Association, KBA, speaking to us about the current tiff between Boda Boda operators and Matatu operators, a strike that paralyzed transport in the city for the better part of Monday, that is yesterday. They have threatened future strikes every Monday, starting yesterday and next week Monday, if the government does not respond to the grievances that they had. That brings us to the end of this segment. Thank you so much for watching. This is Morning Cafe. My name is Ann Odida. Good morning.